Kwa majina ni Langata One. Nimevaa jezi na sare za vita kwa sababu mimi pia nimejitokeza nje niweze kukomboa nchi yangu ya Kenya na niweze kusaidia wengine kukomboa nchi yetu Afrika nzima, au sio? Naanza kwanza kugombanisha Kasongo. Kasongo ana waste pesa akipatia mapastors na watu wa kwao Marakwet. Kuna wenye leo hii gazeti imechapishwa kuwa kuna wenye wamezama kwenye mchanga, wengi wamekufa. Why should we waste resources doing nonsense? Tunaambia hao mapastors, continue negotiating with this uncouth government. Itabidi sasa tukiona mnaendelea kufinyilia wananchi kukula resources zetu, tutafunga hadi makanisa, au sio wananchi? Au sio? Wananchi nawaomba, ifikapo 2027, the only tool to remove this uncouth government is just two. Thing one, ensure you have ID. Thing two, ensure you have voting card. And finally, thing three is wake up early as possible. Line, vote, vote for change. And finally, thing four, tunalinda kura, hakuna kwenda kulala, au sio?
Thing four.
Vijana tukisha vote tunalinda kura yetu, hakuna kwenda kuwatch ati tuna watch runinga. Hiyo siku tuna post, hata kama Arsenal inacheza inabidi na post mambo ya Arsenal, au sio? Nawaambia vijana, mambo ya TikTok hiyo siku hakuna, ni kulinda kura. Because for us to help Africa, number one is that tumalizane na hii mambo ya nipe maziwa nilambe. Na hiyo mambo nimehakikisha nimeongea na vijana wa Lang'ata leo hii, na wakaniambia hao watu wakikunyima ODM, hao watu wakikunyima Jubilee, hao watu wakikunyima ile pati kubwa kubwa, kuja na pati ndogo. Ndio maana Kilion Ouma akaona kuwa mimi ni mjasiri, niko na akili na naweza kusukuma debe pale Lang'ata.
Angata wewe. Jalango asubuhi na mapema.
Akaniambia hivi, vijana we, Democratic Republican Front wameniweka kama SG wao kwa sababu niko na akili kuliko akili ya sungura, au sio? Au sio? I want to tell you all Kenyans, a leader is a consensus and a consensus can bring a consensus.
Akili mingi. Umemaliza.
A leader is a consensus and a consensus, and a leader can bring a consensus. Au sio? I want to thank
Mwanzize.
Bunge Power. Bunge Power. I want to tell this government that is now a time for every young youth. Let's wipe our land. Let's wipe our certificate. Let's wipe our degrees and face this ruthless and good government to ensure that 2027 wameenda nyumbani, au sio? Kuna wenye wananiuliza ati kwani mko na formula gani ya kupeleka nayo William Samoei Ruto nyumbani? Formula ni moja. Nimetumia Pythagoras theory. Nikapata A. Nikapata nikichukua A plus B na nikatoa C, si nitapata ile answer ya D. Na D na misaje? Calculate distance from here to Sugoi. Na utajua kuwa mambo ni wanda. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Na waomba vijana wenzangu, musikufe moyo. Let's stand with Burkina Faso president. Ile mambo inafanyika pale Tanzania, kuna kitu tunapanga. Mimi kama Langata 1. Ijumaa tutachukua gari hapa tutaenda kuandamana na wale. After hapo tutawasha mishumaa pale Tanzania. Tutaambia we Suluhu, enda toka sasa, saa yako ya kutoka Tanzania imefika. Au sio? Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Mzungu lazima aende kwao.
Wow!
Afrika lazima ibakie wa Afrika.
Haya ni maneno ya siasa. Penye watu wamekaa lazima hizo zifanyike. Ogopa. Mimi kusimama hapa, mimi nimetoka bunge la wananchi ya Jacaranda na nimesema nikuje hapa ili tushikane, the spirit of comradeship iendelee mbele hapa, because the future of this nation depend on us. Tukiendelea mbele, tunataka kusema maneno mawili machache hapa. Ya kwanza ni maneno ya Tanzania. Tanzania ni mandugu zetu na ni jirani yetu. Hatuwezi kubali ile spirit ambayo watu wa Tanzania walileta kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikuje iharibiwe na mwanamke ambaye akitaka kukojoa lazima squat chini. Hatuwezi kukubali. On behalf of Kenyans, tunataka kusema hivi, ile congratulation message yenye ilitumwa huko kutoka hapa, sisi tumekataa, si yetu. Tukirudi hapa nyumbani, the future is in the hands of the youth. The future is in our hands. Hiyo generation ya Moi ilishafanya kazi, iende nyumbani. Na tukikuja hapa sisi, baba ambaye alituacha, tunaomba hivi, waweke sanamu ya baba kila mahali. Juu tukianza ile maneno yenye tunafanyanga na baba, ule mtu akifanya ile kitu, tunaenda kupata blessing hapo. Tom Mboya pumzike pale chini. Gor Mahia tukienda game, tunaenda tunaabudu hapo, ndio tunaenda game. The spirit of Baba must live. Na tukiendelea mbele, the only person who can continue that spirit is Babu Owino. Babu Owino is the next governor of Nairobi. And Babu Owino is the next president of Kenya 2032. Take it to the nearest bank. Because of time, Mr. Speaker, I just love to summarize by saying this. A hunter does not go hunting with unwilling dog. If you are a coward, na wewe ni Gen Z, tutakukujia. Tutakukujia. Asante sana.
See, I want to tell William Samoei Ruto, revolution is priceless. You cannot buy revolution.
Exactly.
Hizo pesa zako leta, Langata wana itumie ku campaign. Jalango ni one term.